Wana Fuse, it's your techie DJ Sma 255 hapa Fuse Military. Tunaingia kwenye part 3. So wana Fuse, kuna jambo moja ambalo naomba mlielewe. Hii video ilishatoka muda mrefu, ila YouTube wana masharti yao, kwa sababu mimi wanapenda ninapoongea jambo, na mara nyingi kila ukiona ninaongea jambo ujue nina facts na nina chanzo hicho kitu. So huwa napenda nilete na hicho chanzo, na hivi vyanzo nazunguka katika sources tofauti tofauti. So YouTube huwa wanazuia usiweze kutumia baadhi ya content na vitu vingine. So hii video ilikuwa iko tayari muda mrefu, lakini ikabidi izuiwe na nimekata vyanzo. Huwa napenda mtu asikie mwenyewe nimekata. So utakachokutana nacho ni vipande ambavyo ni translation ya hali halisi. So kwenye hilo naomba muelewe kitu gani kinachoendelea. Na make sure kama hujaangalia part 1 and 2 huwezi ukaelewa kinachoendelea kwenye part 3. Anyway, wana Fuse ambao tayari mmeshaangalia part 1 and 2, tunaingia kwenye part 3. Kwenye part 2 zaidi nilikuwa kwenye analysis. Tunaenda kuangalia wataalamu, na mimi huwa nachagua wataalamu ambao ni wabobezi. Hawa wote ambao tunaongea nao either ni wanajeshi ambao wana uzoefu wa muda mrefu, au either ni wana CIA ambao wamespecialize, na sio CIA tu, ambao wamespecialize, wamesomea kuhusu Russia, wanaijua Russia, historia yake and everything. So tuwasikilize, then ambao mmeangalia part 1 and 2, especially part 2, vitu vingi ambavyo mtavisikia hapa vita make sense, kwa sababu na siku hizi ninachoshukuru ni kwamba wana Fuse, kuna wale watu ambao waga wanadandiaga treni kwa mbele, sio wana Fuse, wanapita kwenye peji wanasikiliza, alafu wanaongea ujinga ujinga wao. Yani siku hizi hata huwa sihangaika nao, wana Fuse wenyewe waga mnamalizana nao. Kwa hiyo hao mimi nakuachieni nyinyi, mtakuwa mna deal nao. Huwa naona napitia comments, naona mtu anaongea mambo yake ambayo anajua mwenyewe, wanakuja wana Fuse ambao watu wameshafunguka akili, wanaelewa zaidi, mna deal nao. So tusikilize facts hapa tuelewe, and umlolongo bado unaendelea. Kuna kama nilivyosema, mpaka vumbi litakapotuama tutaujua hali halisi, ila kuna a lot of details ambazo zinaibuka. Kuna Putin kaongea mambo kadhaa, kuna WAGNER sasa hivi ofisi yao inasachiwa St Petersburg, inasemekana General Armageddon amekamatwa, inasemekana, sio kwamba ni uhakika, ila watu wa upande mwingine wanasema kwamba Shoigu amefukuzwa, sio kweli, yuko Cuba. Umeona? So kuna vitu vingi ambavyo mainstream media inawapoteza watu, lakini sisi tutaingia in details, tunaenda hatua kwa hatua. Sisi Fuse waga hatuna haraka, tunaenda lakini tunahakikisha kwamba details zetu ni za uhakika. Kaa mkao wa kula. Tumsikilize Colonel Macgregor anachokisema. Anaulizwa hapa. So anaulizwa kitu gani kilichotokea weekend hii URUSI. Anasema kwanza tuelewana kitu gani ambacho hakikutokea. Yaliulizwa kitu gani kimetokea, kasema kwanza tuelewane kitu gani ambacho hakikutokea.
This was not a coup d'etat.
Anasema hii haikuwa coup d'etat, haikuwa ni mapinduzi wala haikuwa ni uasi. Na hicho ndo alichokisema tangia mwanzo. Wala hii alikuwa jaribio la kumtoa madarakani PUTIN. Anasema kwamba Prigozhin amefanya vile kwa sababu kundi lake la WAGNER liko kwenye hatari ya kuvunjwa. Anasema kwamba kuna mambo ya kisheria, lakini lengo maalum la WAGNER lilitengenezwa kwa sababu ya kufanya kazi au shughuli nje ya URUSI. Kama tulivyoongelea kwenye part 1, the France Legion. Lengo lake kuu ni kufanya kazi nje ya Ufaransa, sio ndani ya Ufaransa. Na WAGNER is exactly the same. Kwa hiyo anasema ameyafanya yote haya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba WAGNER ina survive. Na hii nimeongelea kwamba WAGNER ilianzishwa, WAGNER au WAGNER ilianzishwa mwaka 2014, kameijenga miaka mingi mpaka ilipofikia wamepigana kwa ujasiri mkubwa sana. Wana wanajeshi ambao ni wababe sana. Na naomba ieleweke, tangia World War II, vita vikuu vya dunia, haijawahi kutokea mapigano makali kama yaliyotokea Bakhmut. Wataalamu wote wa kijeshi wanakubaliana nayo. So matokeo yake ni kwamba WAGNER baada ya mapambano yale na kushinda na kuichukua Bakhmut, imetengeneza wanajeshi ambao wamekomaa, wameiva na wako vizuri. Hapa tumsikilize Shefa. Huyu ni ex-CIA, ni mtaalamu wa CIA, ni analyst wa CIA, ni jasusi wa CIA. Tumsikilize anachokisema.
The three things he didn't have, which was necessary, that is,
Anasema vitu vitatu ambavyo alihitaji Prigozhin ili kuweza kupindua serikali. Na hii ndio vitu vitatu vya muhimu ili mapinduzi yoyote yaweze kufanikiwa.
Prigozhin to be successful.
Na kumbuka huyu ni ex-CIA, kwa hiyo and military intelligence. Akiwa Ongelea swala la mapinduzi analijua kwa sababu mabingwa wa kupindua serikali duniani ni CIA, inajulikana kuanzia Lumumba, Afrika na South America na kwengine kote including Ukraine. So wanajua vitu gani vinahitajika ili mapinduzi yafanyike. So cha kwanza ni kwamba anasema unahitaji watu mashuhuri. Hapa aliongelea oligarchs. Kwa hiyo unahitaji watu mashuhuri waweze kukusupport,
And nobody did.
na hakuna mtu yote aliyemsupport.
And second,
Cha pili ni kwamba lazima jeshi likusupport.
military was completely alienated.
Yaani jeshi lilichukia alichokifanya kuhusiana na WAGNER. Na alichokisema ndo exactly nilichokiongelea hapo nyuma kwamba kuna taarifa alikuwa anapiga kelele Ukraine Bakhmut kwamba hapati silaha za kutosha. Sio kwa sababu alikuwa hana silaha za kutosha, ni kwa sababu alitaka ziada ya alichokuwa anakihitaji.
And then third, the Russian people. I don't think the Russian people were convinced that PUTIN needed to be replaced.
Na anasema kitu cha mwisho unahitaji watu raia. Na hapa URUSI anasema raia wa URUSI hawadhani kwamba PUTIN anatakiwa abadilishwe. Sidhani kwenda kwake Belarus ndo mwisho wa mchezo, bado kuna kitu kinaendelea. So hapa hebu tumsikize McGregor akiongelea WAGNER. Kwa sababu ni Marekani, anaongelea wa Marekani. Anasema Wamarekani wanatakiwa waelewe kwamba WAGNER ina uwiano na the French Foreign Legion, na hichi ni kitu nimeongelea hapo nyuma. Anasema ukiangalia kikosi katika historia ya Ufaransa ambayo imepigania kwa ushujaa zaidi Ufaransa katika vita vya dunia ya kwanza na ya pili na vita vingine vyote vya Ufaransa duniani kote, basi ni French Foreign Legion. Anasema pia tunaweza tukasema exactly the same kuhusu WAGNER. And ukitaka kujua French Foreign Legion nimeiongelea kwenye part 1 na part 2. So ukiingia kule utaelewa French Foreign Legion ni kitu gani. So anasema lakini vile vile kumbuka huyu ni former senior advisor to the Secretary of Defense. Huyu ni mtu ambaye ana access kwenye intel. So anasema vile vile ni mkono wa ziada wa serikali ya URUSI katika harakati zake au mishe zake za nje ya URUSI. Na wamepambana sana kwenye vita hivi vya Ukraine kwa ajili ya maslahi ya URUSI. Na kuthibitisha hiyo, wameuawa wengi na wameumia wengi kuonesha utiifu wao. Ni maarufu sana na raia wa URUSI. Warusi wanawapenda WAGNER na Warusi wengi wanampenda Prigozhin. So hapa tumsikilize huyu mtaalamu wa CIA anachoongea. Hawa ni wataalamu, watu ambao ni analyst, yani ni wachambuzi wa Central Intelligence Agency, kwa maana kwamba wanajua kuchambua matukio na vitu vya kiintelijensia kama hivi. Anasema hivi, kulikuwa kuna nyufa, nyufa zishazibwa. PUTIN ameonekana kwamba bado yuko strong, kwamba ana udhibiti kwenye madaraka yake, hajatetereka. And unanimous maana yake ni kutokupingwa, yani imeonyesha kwamba sapoti ya nchi nzima ya URUSI wote wamemsupport PUTIN. So swali la je, PUTIN ni dhaifu, jibu limetolewa na mtaalamu wa CIA, sio DJ Sma. So hapa anasema tumsikilize mtu wa CIA katika jeshi la Marekani ambaye ni Tony Blinken anachokisema. Anasema tumeona kwamba huu uonevu dhidi ya Ukraine umefeli mwanzo mwisho, yani hakuna sehemu yenye mafanikio, umefeli kwa ukamilifu wake. Russia imedhoofika kiuchumi, kijeshi, duniani wameteremka au wametiririka katika msimamo wao. Wamefanikiwa kufanya Ulaya waache kutumia nishati yao. Wamefanikiwa kuiunganisha na kuiongeza nguvu NATO kwa members wapya na kuwa na umoja ulio na nguvu. Imefanikiwa kuitenga Ukraine kutoka Russia na kuwa karibu zaidi na Ulaya katika njia ambazo hapo kipindi cha nyuma haikuwa. Anasema hichi ni chapter katika kitabu ambacho ni kibaya sana ambacho PUTIN kajiandikia katika maisha yake. Sasa angalia reaction ya mwana CIA analyst. Anaulizwa katika hayo kuna chochote ambacho ni kweli? Angalia. Kwanza amecheka. Yaani ukiona mtu amecheka ni kwamba kwanza kakudharau. Yaani kakuona yani hujielewi. Alafu anasema siamini kwamba anaendelea kusema maneno haya, akimaanisha nini? Siamini anaendelea kudanganya na kujidanganya na kudanganya watu wengine. Yaani anachokisema hakina uhalisia. Kwa sababu anasema aliyoyasema yote yatathibitika kwamba alikuwa ni uongo ndani ya wiki chache tu.
I mean, that's some good ganja there. I don't know if who his dealer is, but man, you need to get his name. If you're a marijuana expert,
Kama kuna watu ambao mnaelewa Kiingereza mmeelewa, lakini kwa ndugu zangu ambao tunaungaunga, anasema baada ya kumsikiza Blinken na maneno yake, nataka kujua anavuta bangi aina gani. Yaani hiyo bangi anayovuta itakuwa ni kali sana, ni babu kubwa. Yaani hiyo supplier wake, kama kuna mtu anamjua supplier wake, naomba na mimi nimjue. Jinsi ambavyo anaongelea kwamba jamaa anaongea uongo na upumbavu ambao haueleweki.
Putin is, the economy's bounced back. They're coming out of recession based on sanctions.
Anasema kwanza, Putin ameweza kufanya uchumi. Unajua Warusi wanampenda Putin sio kwa kubahatisha, na pamoja na propaganda zote wanazopigwa, wao wanaona reality wako kule. Anasema kwamba uchumi umerudi na uko katika hali bora zaidi baada ya vikwazo vyote walivyoweka, mashirika yote kuondoka Urusi, karibia nchi zote za Ulaya kukataa kununua mafuta na gesi ya Mrusi, lakini uchumi wa Urusi sasa hivi uko vizuri na unazidi kupanda. Anasema ana marafiki wengine, nchi zingine, nchi nyingi sana sasa hivi zimetokea kumsupport Mrusi. Na baada ya vita hivi Putin ndo akasababisha BRICS imepata umaarufu. Watu wengi walikuwa haijui BRICS. BRICS ina miaka mingi sana ipo, lakini Putin ndo akasababisha BRICS. Na amesababisha nchi nyingi zinataka kujiunga na BRICS. Ametokea kupata washabiki wengi sana na nchi nyingi sana zimetaka kuungana na Mrusi. Naomba tutumie logic. Aliianzisha BRICS na mwenye idea ya BRICS alikuwa ni Mrusi. Sura ya BRICS ni Mrusi. Mpaka sasa hivi nchi 86 zimeomba na zimeonyesha nia ya kutaka kujiunga na BRICS. Sasa logically BRICS, muungano wa nchi ambao sura yake ni Mrusi, mwanzilishi wake ni Mrusi, kuna nchi 86 zinataka kujiunga, inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba sio kwamba imetengwa. Ingekuwa hawamuungi mkono Mrusi, hakuna mtu ambaye angetaka kwenda kujiunga na muungano ambao unaongozwa na Mrusi. Does it make sense? Inaingia akilini? Kwa sababu tuchukulie kitu kimoja. Tuchukulie kuna mgahawa. Mgahawa ni wa Bwana Joni. Bwana Joni watu hawampendi wala hawataka kumuunga mkono. Watu hawataenda kwenye mgahawa wake. Lakini ukiona watu wanatiririka kwenye mgahawa wake, ina maana wanamsapoti na wanapenda wanachokipata pale. So it's exactly the same. Blinken kusema kwamba msimamo wa Urusi duniani umeporomoka na kwamba watu wanamtenga, ni paraya, hawataki kuwa naye, ni uongo, kwa sababu wengi wanataka kuwa naye, bali wamekuwa shabiki wake na wamependa, wameona msimamo wake na wameona kwamba Mrusi chini ya Putin na obviously miaka yote tangia za Soviet, Warusi ni watu ambao waga wanasapoti watu wao. So wameona Syria alivyomsupport Assad, wameona Venezuela alivyomsupport rais wa Venezuela, wameona Uturuki alivyomsaidia Erdogan asipinduliwe, Iran na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wana nchi nyingi zinapenda kuwa na karibu na nchi na kiongozi ambaye ana sifa aina hizi. Kwa hiyo maneno ya Blinken haya make sense. Kwa hiyo kitendo cha Blinken kusema kwamba Mrusi na Putin ametengwa ni uongo mtupu. Kwa hiyo anasema mafuta yoyote au nishati yoyote ambayo Ulaya hawataki, Mchina ataichukua yote, wala hafikirii mara mbili. Na anasema, kumbuka jamani, haya nimesoma na DJ Sma, CIA anasema kwamba na hapana, NATO haiko strong. Blinken anasema NATO sasa hivi iko maarufu, iko strong sana, yani iko maradufu. Hapana, hali halisi kwamba NATO ni dhaifu. Anasema ndio tumeongeza watu wawili, Sweden na Finland, lakini unakumbuka nilichokuambia wakati tunaongelea hili swala kwamba Putin ana kipaji cha kugeuza matatizo kuwa yenye advantage. Nikagusia tukio la ndege la Syria kudunguliwa na Uturuki na jinsi alivyoweza kumgeuza Erdogan kuwa ni mshirika wake wa kawaida.
Na kwenye NATO jeshi namba 2 kwa ukubwa ni jeshi la Uturuki. Uturuki chini ya Erdogan sasa hivi iko karibu ya Putin kuliko NATO wenyewe. Unajua sometimes wana fuse wale ambao no, actually siwaiti wana fuse. Ni watu ambao waga wanadandia tu train kwa mbele, wana fuse waga ni watu ambao wanauelewa. Utamkuta tu mtu anaongeongea maneno yake anabishabisha. Mimi huwa nina facts, waga sikurupuki. So ushahidi ni huu hapa, ex-CIA, mtaalamu wa CIA anakuambia kabisa, msikilize.
With Erdogan. Of course, NATO, not he's now, I'd say, closer to Putin than he is to Biden.
Anasema okay, tumeongeza watu wawili, lakini asilimia kubwa ya NATO, kwanza kuna mpasuko mkubwa, wengi hawaungi mkono hivi vita, wengine tushawasikia wanaongea. Alafu jeshi namba 2 kwa ukubwa katika NATO ni la Uturuki. Uturuki ni mguu nje mguu ndani, na Erdogan yuko karibu zaidi na Putin kuliko alivyo karibu zaidi na Marekani. Kwa hiyo kusema kwamba NATO iko imara zaidi ni uongo.
So it's like militarily, I don't know what he's talking.
Huyu ni mtaalamu mwingine wa kutoka CIA anaitwa Phil Giraldi, former CIA. Anasema, so anaulizwa hapa, yuko kwenye Judge Napolitano, na huyu ni mtu ambaye mnaweza mkawa mnamfuatilia ili kupata baadhi ya details. Marekani, CIA, MI6 na nchi zingine zinataka tuamini kwamba Putin ni dhaifu, Putin hajui anachokifanya na kwamba Marekani na washirika wake wote wako imara. Nini maoni yako? Tumsikilize Phil Giraldi, mwana CIA. Wanasema hicho ndo exactly kitu ambacho wanataka wao tuamini, kwa sababu wanataka hivi vita viendelee milele mpaka Russia idhoofike kufikia pointi ambayo
They're satisfied with it, but
wao wameridhika nayo, akimaanisha kwamba CIA, MI6 na nchi zingine za NATO. Lakini msikilize, anasema that's not gonna happen, hicho hakitokuja kutokea, Urusi haitodhoofika.
Economy.
Anasema cha pili kinachotokea ni kwamba inadhoofisha uchumi wetu. Kumbuka jeshi la Marekani kuna kitu anaita dari, limevuka dari, na mpaka sasa hivi wameongeza zaidi ya bilioni 700 katika deni lao. Prigozhin alipata mafanikio makubwa Bakhmut na akajitengenezea wasifu fulani, so alidhani kwamba hii inatosha kuweza kuleta mabadiliko makubwa. Kwenye part 2 tuliongelea baadhi ya scenarios, so hii tunaangalia kwenye scenario ya je, Prigozhin angeweza kuiteka Russia na ameweza kumdhoofisha Putin, na je Putin ni dhaifu? Hii inajibu swali hilo. Anasema kwa hiyo Prigozhin alipiga mahesabu ya hovyo kabisa, alikosea. Anasema na kwenye mtazamo wangu, kumbuka huyu ni mtu ambaye ni trained, amefundishwa kwa ajili ya kufanya analysis, sio tu mtu anaamka asubuhi na mawazo yake. Anasema kwa mtazamo wangu, hii inaonyesha kiasi gani ambavyo Putin yuko confident, yani hata hakuwa na wasiwasi. Na ndio maana hapo kipindi cha nyuma nikasema, wewe fikiria wamechukua kambi moja ya jeshi bila mapigano, wametembea kilomita karibia 200 bila mapigano, na walikuwa wako maeneo ya wazi, umeona, sio kwamba walishindwa kutandikwa. Kwa hiyo hii yote inaonyesha kwamba Putin yuko confident kiasi gani kwenye mamlaka yake. Kwa hiyo anasema yani kilichohitajika kufanya ni Putin ni kufanya tu speech moja ambayo ilileta muunganiko wa watu wote, yani nikiongelea viongozi wote wa serikali, wananchi, raia na kila kitu. Kwa speech moja tunaita ongelea ndio ile speech ya kwanza ambayo alitoa Putin baada ya WAGNER kuanza, nilisema sio uasi, maandamano yao au insurrection. Kwa hiyo akafanya baada, yani akatoa tu speech moja, na baada ya hiyo speech watu, wanajeshi, wakuu, viongozi waandamizi wa serikali, raia and everybody wakaonesha support. Then akapiga simu kwa kambi zile za jeshi akasema, musimshambulie, musimuue, don't shoot him. Hii inajibu swali la Lukashenko. Je, Putin alimhitaji Lukashenko? Jibu ni hapana. Yani Lukashenko kwanza hawezi akafanya chochote bila idhini ya Putin, na kwenye part inayokuja kufuatia tutaongelea speech ya Lukashenko ambaye anasema alimzuia Putin kutokumsaga saga Prigozhin na majeshi yake. Kumbuka alikuwa na majeshi machache sana, sio wale 25,000, ni kati ya 4,000 mpaka 5,000. Umeona? And kuna details zingine tutakuja kuongelea kwamba kuna special forces wa Russia walikuwa wamewekwa baadhi ya maeneo. Hiyo tutakuja kuongelea hapo mbele. So akapiga simu kwamba msimuue. Rais wa Belarus alitumika kama chombo kwa kufanya hichi zoezi liende kirahisi. Anasema sidhani kama hii ni tukio lote linamdhoofisha Putin kabisa. Anasema mtaalamu wa CIA kwamba nadhani hii inazidi kumtia nguvu na kuonesha.
Putin looks weaker.
Anaulizwa, je, nini maoni yako? Unadhani katika nchi za magharibi na wewe pia unakubaliana na hili kwamba Putin ameonekana ni dhaifu baada ya zoezi hili? Anasema ndio na hapana. Anasema tuangalie historia. Cha kwanza, Charles de Gaulle mwaka 61 alikuwa na mapinduzi ya kijeshi, lakini baada yake alitoka akiwa imara zaidi. Anasema Erdogan wa Uturuki, tushai kuongelea hapo before, jeshi lake lilitaka kumpindua. Baada ya pale alitoka akiwa imara zaidi. Anasema Gorbachev vile vile kulikuwa kuna mapinduzi ya kijeshi, lakini alirecover, alitoka akiwa vizuri. Boris Yeltsin vile vile.
I think, Judge, there's too many people with aspirations of having Putin gone, reporting as if it's going to happen rather than trying to analyze like we're doing right now the situation for what it is.
Aisee ameongea vizuri sana. Anasema hivi, baada ya kutoa hiyo mifano, akasema hii tukio kama linatokea, nilikuwa kwenye chombo kingine cha habari tulikuwa tunaongea, na nikasema mimi na mwenzangu, kinachoendelea na mkuu wa Wagner sidhani kama kitadumu muda mrefu. Na kweli haikuchukua masaa 24, issue ikawa imeisha. Na baada ya pale inaonesha kabisa kwamba jeshi liko upande wa Putin, raia wako upande wa Putin na viongozi wote wa serikali wako upande wa Putin. Kwa hiyo inaonesha Putin yuko imara. Ila kuna watu wengi, na hapa anaongelea nchi za magharibi na media zao, mainstream media, wanatamani Putin aondolewe, so wanatengeneza taswira kuonesha Putin ni dhaifu, lakini hali halisi ni kwamba Putin yuko strong, wala hakuna dalili yoyote ya nchi za siku za karibuni kwamba kunaweza kawa kuna mapinduzi ya kuweza kumtoa madarakani. So hapo kuna kitu kimoja cha muhimu sana cha kujifunza. Katolea mifano kama Charles de Gaulle wa Ufaransa, Erdogan na wengine, kwamba kuna baadhi ya majaribio ya mapinduzi ambayo matokeo yake alijaribu kupinduliwa, alizidi kuwa imara na alizidi kuwa bora zaidi, na kuna baadhi nyingine ambazo zimemdhoofisha. Kwa hiyo inabidi tuelewe kwamba sio kila mapinduzi yanamdhoofisha mlengwa. Kuna baadhi ya mapinduzi ambayo yanamfanya mlengwa azidi kuwa imara, na mfano halisi ni huu wa Putin. Tunaendelea kuchambua kauli ya Blinken aliyotoa kwamba Mrusi amedhoofika zaidi kijeshi. Je, ni kweli? Sasa na kugusia kidogo kinachoendelea Ukraine sasa hivi, kuna counter offensive yao, hali halisi ikoje? Tusikilizane. Maeneo yote ambayo yako chini ya Mrusi sasa hivi ametengeneza 3 lines of defense, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Alafu kuna eneo kabla ya line of defense inaitwa security zone. Hilo ndo eneo ukisikia Ukraine anasema kwamba nimeweza kwenda, nimechukua maeneo fulani, ni security zone. Na wataalamu wa kijeshi wanasema ile security zone, especially McGregor anakuambia ni eneo ambalo Mrusi kalichagua kwa ajili ya kummalizia Ukraine, kwa maana kwamba anatengeneza mazingira, Ukraine anakuja, akifika kwenye eneo lile anakula kichapo. Mpaka sasa hivi tangia wameanza counter offensive hawajafika, yani kufika hata kwenye line of defense ya kwanza hawajafika. Harakati zao zote ni kwenye security zone. Mrusi katengeneza mazingira ambayo Ukraine anakuja na vifaa vyake kwenye eneo ambalo wao wameamua kwamba hapa ndo tunamtandikia Ukraine. And kila wakija wanakula kichapo, kila wakija wanakula kichapo. Sasa sikiliza analysis ya Tony Shaffer.
What they've been doing has been effective.
Anasema walichokifanya Russia, Urusi, has been effective, inakuwa inafanya kazi. Hata achana na anachokisema Blinken. Anasema kukaa nyuma na kutengeneza layers of defense, maeneo ya ulinzi. Anasema by the way, anasema Warusi wameadapt. Na nilikuwa naangalia, unajua hichi ndo wenzetu waga sio wavimbaji. Yeye anasema nimeangalia some of the expert kwamba kuna wataalamu wengine nilikuwa nasikiliza uchambuzi wao na anaelezea. Anasema kwamba Warusi wamewasoma NATO kwa sababu NATO ndo wanaoendesha hivi vita vyote. Wamesoma NATO jinsi ambavyo wao watafanya mashambulizi na wakaadapt, wakajifunza na kujiandaa kwa ajili ya hiyo. Sikiliza anachokisema. Anasema walichokifanya ni kwamba sasa hivi hawatumii lines kwamba mstari, hapana. Anasema sasa hivi wanafanya zigzag. Anasema wanatengeneza mfumo wa zigzag kwa maana kwamba utakapokuja defense, mstari wa defense moja, Wao tayari wameshavuruga na wameshatengeneza mstari mwingine sehemu nyingine tofauti. Sio kwamba ni mstari mmoja ukivuka ndo umevuka umeingia, hapana. Kwa hiyo anasema na vile vile wametambua kwamba Ukraine wanatumia drones nyingi, wametengeneza mbinu ya jinsi gani ya kudeal na drones.
Again, I'm not pro-Russian. Let me be.
Na anasema sikilizeni, mimi sio pro-Russian wala simsupport Putin wala siko upande wa Putin, ila ninaongea fact. Mimi ninachowapendea wenzetu ni kwamba wakati wa kusema ukweli wanasema ukweli, facts ni facts. Na kama alivyosema, mimi sio mpenzi wa Russia wala sio supporter wa Russia, lakini hizi ndo facts, hii ndo hali halisi na huu ndo ukweli. Na mara kadhaa kuna baadhi ya watu ambao utakuja kusikia, oh, wewe ni shabiki wa Putin, wewe ni shabiki sio nini. Naongea facts ambazo ninazoziamini mimi na ninazoziona na kutokana na analysis yangu, lakini utakuta mtu tu, ah, bana wewe unaongea kishabiki bla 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 na vitu kama hivyo. Huyu amesema yeye sio mshabiki wa Russia, ila ana state facts, anaongea ukweli, hali halisi. Anasema Urusi wamekuja na njia kabambe ya kuweza kukabiliana na mashambulizi ya Ukraine, na sidhani kama watabadilisha. Yani Urusi, yani ni kwamba Ukraine hana mbinu. Mrusi anadili na NATO, kwa hiyo akatengeneza mbinu za kupambana na NATO, na ukiweza kumkabili NATO ujue Ukraine umemkabili na umemshinda. Nimesema before na ninarudia tena, huu ni ushahidi tosha, na mtu ambaye unaweza kujikuta wewe unabishia mtaalamu kama huyu, basi una matatizo ya akili, kitatokea baada ya tukio. Anasema nadhani Putin amepata ujumbe na nadhani kutakuwa kuna mabadiliko siku za karibuni katika mtiririko wa uongozi wa jeshi la Urusi, na nitashangaa kama sitoona mashambulizi ya Urusi siku za karibuni, yani mashambulizi ya kumaliza vita. Na anasema kwa kweli ukiangalia hakuna kitu chochote cha kuweza kuizuia jeshi la Rusi au mashambulizi ya Urusi. Hebu naomba usikilize kwa makini alichokisema, alafu inathibitisha kitu ambacho nimekuwa nakisema kwa muda mrefu. Narudia tena, msikilize. Anasema Urusi hawajawahi kamwe tangia hivi vita vimeanza kutumia nguvu yao kwa ukamilifu wao. Yani ndo ninachokisema siku zote, na watu ambao wanasema mbona kia vita vinaenda muda mrefu na nini. Of course vitu sio vitani, kuna ideology na kuna strategy ambazo zinafanyika na viongozi wa juu, lakini kijeshi Urusi hawajatumia jeshi lao kwa ukamilifu wao. Anasema hii imekuwa ni limited war, ni vita ambavyo vyenye mipaka vidogo. Kwa sababu gani? Putin anaangalia baada ya vita. Wengi wanaviangalia vita sasa hivi, lakini Putin akili yake iko baada ya vita, kwa sababu anajua kwamba vita tayari yeye au uwezo wa kushinda anao, ila anaangalia baada ya vita. Na hivi ndio vitu ambavyo ukiangalia kwenye Sun Tzu Art of War anasema hivi, victorious warriors, anasema mashujaa ambao ni wenye kupata ushindi, win first then go to war, wanashinda kwanza alafu ndo wanaingia kupigana. While defeated warriors go to war first then seek to win. Ila watu ambao wanashindwa huingia kwanza kwenye vita alafu wanajaribu sasa kushinda. Na ndio maana nilitangia mwanzo nilisema lazima muelewe Sun Tzu na strategy zake tunaziapply hapa. Kwa hiyo sasa hivi watu wako kwenye vita, Putin tayari yuko baada ya vita, anaangalia huko mbele. Na haya sio maneno yangu, ni maneno ya mtu ambaye ni mtaalamu wa hivi vita. So which means Putin kabla hata hajaingia kwenye vita alikuwa ashajipanga, na sasa hivi yuko kwenye vita anaangalia baada ya vita. Wakati wengine wanapambana na hivi vita, na ndio maana wanapata wakati mgumu sana. Na kwa wale ambao mlipata nafasi kusikiliza mkakati mastermind ya Putin ya kuiua dola, utaona jinsi gani ambayo nilielezea. Kama hujaisikiliza nenda kaisikiliza, utaelewa. Kwa utakuja kuangalia Putin yuko ahead sana. Anasema hana lengo la kuua idadi kubwa ya watu. Anachokitaka ni neutrality. Neutrality ni kutokuwa na upande, mtu kuwa yuko free. Kama serikali yetu ya Tanzania imekuwa na msimamo wa neutrality kwenye vita hivi, haijaongelea wala na hii inatoa sifa kubwa sana kwa rais wetu, haijaongelea wala haija condemn Kushtumu wala chochote, imekaa kimya. Hiyo inaitwa neutrality. Na najua kwamba kuna pressure kubwa sana kutoka nchi za magharibi kuitaka serikali yetu ishutumu Urusi na wengineo, lakini so far ni natoa big up sana kwa sababu ninaelewa pressure ambayo inakuja behind the scene, lakini msimamo wa serikali yetu wa kutokuwa na upande, tumekaa kimya. So anachokitaka ni kwamba Ukraine iwe neutral. Hapa ameuliza swali la msingi sana, na hichi ni kitu ambacho watu wengi nimejitahidi kuwaelewesha na kinawaumiza kichwa. Kama Urusi kweli ina jeshi kubwa na ina lenye uwezo, kwa nini vita vimechukua muda mrefu sana? Sasa lazima ujue mentality na logic ya kiongozi, na hichi ndio kitu anachoulizwa. Mimi ninaamini, hata mimi mwanzo niliamini vita vitachukua ni mwezi, miezi miwili vingekuwa vimeisha, na lau Putin na Urusi wangeamua iwe hivyo ingewezekana. Na hata kwenye makala yetu ya before tulishaongelea kwamba Ujerumani walijua ndani ya mwezi mmoja itaisha, na Ufaransa na wengine wengi walijua, lakini imechukua muda mrefu. Kwa hiyo anaulizwa, je, baada ya hichi kilichotokea na Prigozhin, atakaza buti aingize jeshi amalize mchezo? Oh, anataka historia imkumbuke kama rais ambaye alikuwa ni mvumilivu na mwenye kwenda taratibu, kwa sababu kuna baadhi ya Warusi ambao wanajua kabisa Urusi na uwezo, jeshi lipo, wanataka Putin atume majeshi wamalize mchezo. Wanaona kwamba tumecheza nao muda mrefu, tumevuta hivi vita muda mrefu. Tumsikilize McGregor.
Well, first, I think we may end up having another $6.2 billion
Sasa hapa ameongelea kitu kimoja cha msingi na sijui kama watu mnafuatilia. Juzi imetoka ripoti kwamba kulikuwa kuna matatizo ya kimahesabu Pentagon, zimepotea karibia bilioni 6. Sasa hapa ndo baada ya kuulizwa hili swali akasema usishangae tukiambiwa tena kuna bilioni 2 point ngapi zimepotea katika mahesabu, ili hizo hela zitumike zikwenda kutumwa Ukraine ili vita viendelee. Kwenye hotuba ya Blinken, katika vitu ambavyo alivisema ni kwamba NATO inazidi kuwa imara na Urusi inazidi kudhoofika. Sasa hali halisi ndo maana kuna yule mmoja alicheka baada ya kusikia na akashangaa kwamba inakuwaje Blinken anaendelea kuongea maneno haya kwa sababu anafahamu hali halisi. Yule mwingine akasema kwamba sijui ni bangi gani anavuta, ni bangi itakuwa babu kubwa kwa sababu ni upuuzi mtupu anaosema. Sasa sikiliza McGregor anaongelea hali halisi ya hizo nchi zingine na hali halisi ya Urusi kiuchumi. Kwa hiyo sasa sikiliza anavyokuchambulia, na hii ndio vitu vitakupelekeni wanafuse muelewe kwa nini hivi vita Putin kavivuta vimeenda muda mrefu na kwa nini hajaamua kutumia the full might of the Russian army, nguvu kamili ya jeshi la Urusi. Anasema kwanza tuongelee Ujerumani. Ujerumani wako katika hali mbaya sana ya kiuchumi. Wasipo collapse then kutakuwa kuna mfumuko mkubwa na mkali sana wa bei. Macron hali yake ni mbaya, Wafaransa hawamtaki.
fronts.
Uingereza Sunak anasema sioni tofauti kati yake yeye, yani watu wengi hawaoni tofauti kati ya Sunak na mawaziri wakuu waliopita wa Uingereza kwamba hali ni mbaya.
Biden produce peace.
Sasa hichi ndio kitu ambacho Putin amekuwa anakitafuta muda mrefu na watu wameshindwa kuelewa. Anasema mimi ningekuwa niko pembeni ya Putin, nadhani Putin angeniambia kwamba karibuni, kama nilivyoongelea kipindi cha nyuma kwamba kuna uchaguzi unakuja kwa Ujerumani na baadhi ya nchi zingine, kwamba huenda tukaona kuna mabadiliko ya viongozi wa Europe na vile vile raia na baadhi ya viongozi watakaokuja wataona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na amani, hivi vita bora tuvimalize, kwa sababu wao ndo wanapampu hela kupeleka Ukraine vita viendelee, na imewakosti wao, wameumia zaidi kuliko Mrusi. Kwa hiyo Putin anaona kwamba nikiwa mvumilivu kidogo, huenda kukaja mabadiliko Ulaya ambayo yataleta amani. Hapa tunarudi tena kwa Sun Tzu. Art of War anasema hivi: if you wait by the river long enough, ukisubiria kwenye mto wa muda mrefu wa kutosha, the bodies of your enemies will float by. Miili au maiti za maadui wako zitapita na mto. Akimaanisha nini? Kwamba sometimes uvumilivu huzaa matunda. Na niamini mimi, strategically kuvuta hivi vita vina faida zaidi kwa Urusi kuliko kuvimaliza haraka. Na this is the bigger picture, kwa sababu lao angevimaliza haraka ndani ya mwezi mmoja miwili, sasa hivi maadui zake ambaye ni Ulaya, Ujerumani, Ufaransa, Marekani na wengine wasingiumia.
Alafu bado wangekuwa na nguvu ya kuendelea kukuza mambo au kurefusha hivi vita. Lakini ndani ya mwaka mmoja uchumi wa Ujerumani umecollapse, wako kwenye recession na wanaelekea kwenye depression. Ufaransa hali ni mbaya, hata kumsikia Macron. Uingereza ni hivyo hivyo, nchi zingine hali ni hivyo hivyo. Marekani wametumia hela nyingi kiasi kwamba kiwango cha kopa wamevuka, imebidi waongeze kiwango au threshold ya kukopa. Kwa hiyo ukija ukiangalia maadui wake wengi hali zao ni mbaya, ila uchumi wa Russia unazidi kuwa mzuri, jeshi la Urusi linazidi kuimarika, silaha za Urusi zinazidi kuwa updated kwa sababu zile za zamani wametumia, sasa hivi wana za kisasa, wamekuwa trained, wameongeza idadi mpya. Yani kwa hiyo imekuwa ina faida zaidi kuvuta hivi vita kuliko kuvimaliza. Na mfano mzuri naweza nikakutolea. Wengi ni wapenzi wa ndondi, nadhani mnamfahamu. Watu wawili. Tyson alikuwa anamaliza mchezo yani ndani ya raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Lakini Muhammad Ali wakati anakutana na mtu ambaye alikuwa ni tishio sana kipindi hicho, ambaye ni George Foreman, alikuja na kitu kinaitwa rope-a-dope style. Japokuwa kipindi cha nyuma alikuwa na style tofauti ambayo ilikuwa anaita sting like a butterfly, fly like a bee. Sasa kwenye rope-a-dope style ni kwamba alimuacha Foreman ambaye alikuwa na nguvu nzito sana ampige, yeye alikuwa amekaa tu kwenye kamba, ndio rope-a-dope style. Foreman alimpiga kwa raundi 7 mfululizo. Foreman akachoka. Alivyochoka Muhammad Ali alimmaliza, na alivyoanguka chini hakunyanyuka tena, na mchezo ukawa umeishia pale. Lakini vuta picha, ingekuwa tangia raundi ya kwanza kila mmoja anajaribu kumpiga mwenzie, sidhani kama pambano lingiisha kama lilivyoisha, na kuna uwezekano kwamba huenda hata Muhammad Ali angeumia au yani angepigwa. So it's exactly the same. Anasema lakini pia inabidi awafikirie raia wake, na Warusi ni kama wamechoka hivi vita, wanataka tuvimalize, yani tupige pigo takatifu tumalize. Nadhani analitambua hilo na nadhani atajaribu kufanya yote mawili. So anasema nadhani ataichukua Eastern Ukraine yote, alafu ataichukua na Odessa. Baada ya pale atatulia kidogo kuangalia watareact vipi watu wa Europe. Anasema akiona kwamba hakuna dalili ya kutaka amani, then kuna uwezekano wa kuongeza vikosi, wanajeshi zaidi ya 300,000 mpaka 400,000, na ataendelea kupush west, yani kuja Kiev na mpaka mipakani. So wanafuse, this is part 3, tunaishia hapa.
So wanafunzi, hapa ndio part 3, ila kama nilivyosema tusameheane kwa sababu vitu vingine viko nje ya uwezo wetu, na hivi ni vitu ambavyo mara nyingi vinapelekea content za DJ Sma hapa Simulizi na Sauti zichelewe, kwa sababu huwa kuna inabidi ukiweka video YouTube sio kwamba inapitishwa hapo hapo, inabidi ipitishwe akague. So sometimes unakuta kwamba kuna changamoto kama hizi, so imebidi nikate baadhi ya vipande ili kuruhusu translation yangu peke yake, umeona. Ila hii video ipo kwa ukamilifu wake. Ningekuwa na jinsi ya kuweza kukufikishia jinsi ilivyo kwa na sources zilivyo, ingekuwa rahisi, ila Simulizi na Sauti kuna kitu tunakifanyia kazi, so soon hizi restriction hizi na vizuizi na vipingamizi havitokuwepo na mtaweza kuenjoy vizuri content kwa ukamilifu za Simulizi na Sauti. Ila in the meantime follow my YouTube channels, huenda hii video au baadhi ya video ambazo huenda zikasababisha matatizo kwenye Simulizi na Sauti nikazitupia kwangu kwenye YouTube channel au TikTok. So nenda kanifollow mimi, platform zangu zote natumia DJ SMA 255, DJ Sma 255.
Tutaendelea na analysis yetu. In the meantime, tukutane kwenye comment section, nipeni maoni yenu, na vile vile huwa napenda kujua watu mmetokea wapi. So huwa naona raha sana mtu akiandika bana, mimi nimetokea Malawi, mimi ni wa UK, mimi ni wa Kenya, mimi ni wa wapi. Naomba please kwenye comment section andika wewe unasikilizia kutokea wapi. One love, it's your techie DJ Sma 255. Msisahau kunifollow kwenye Instagram and channel zangu zingine zote ambazo nitazitaja hapo mbele. It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Sma 255, on my YouTube channel DJ Sma 255. Social media zote au platform zote natumia DJ Sma 255.
DJ Sma.
Easy.